President-elect William Samoei Ruto, the voice and the choice of the people, other party leaders, UDM leadership that are here, and everybody who is watching us at this time. It is very important to remember that we are a democratic state. And in democracy, you get seats by going to the voters to vote for you. And the people of Kenya decided, and they have decided. Na Wakenya wanataka kusonga mbele, wanataka kuunda serikali ya wananchi wasonge mbele. Wale wengine walifikiria kwamba they have deep state, they can go against the will of the people, the will of God. But mahali Mungu ameamua, you cannot stop it. People voted, but as our party leader says, and our president-elect says, and everybody says, as we know, God is the one who chooses leaders. Na kama Mungu amekukataa, amekukataa. Hata ufanye nini? Ukikataliwa, umekataliwa. In the same vein, wale waliandika katiba yetu walisema ya kwamba tuna uhuru wa kuungana pamoja, freedom of association. Mimi na chama changu cha Chap Chap tulikuwa tumezimia huko kwa watapeli. Tukaona mambo yameenda mrama, tukaona mbele sio sawa, tukatoka huko tukakuja Kenya Kwanza. They cannot force us to remain there. You cannot force somebody to be where they do not want to be. Hata wafanye nini, they cannot. Hata waimbe, waruke, wafanye nini. We tulitoka huko na tulitoka huko na tukaenda tukiendanga, tukaingia hapa Kenya Kwanza. So we want to tell people that as a democratic state, we must also learn that we give freedom of expression and freedom of association to our people. And so we welcome UDM to be here, and we're very happy. And we're looking forward to getting done with whatever moves that are coming up, if it's a court case and others. And by God's grace, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tujenge serikali, tuondoe wananchi kutoka huu utumwa wa miaka mingi wa kufinywa na kugandamizwa katika uchumi mbaya na kuambiwa you cannot associate with other people na uoga. Karibuni sana UDM to Kenya Kwanza.
Thank you, Governor Mutua. I am now requested to invite, without any particular protocol, sisi ni watu ya bottom up kwa Kenya Kwanza, the Honorable Ndindi Nyoro to say a few things before we continue with the other party leaders. Karibu. Makofi kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. He's the Member of Parliament for Kiharu.
Thank you very much, Professor Kithure Kindiki, our President-elect, His Excellency William Ruto, na viongozi wetu wote. Good evening. Mimi nimefurahi sana kuwa katika hii hafla ya leo kama memba wa Kenya Kwanza, kwa sababu nyumba yetu inaendelea na kuwa kubwa. As Professor put it, kuna vyama tulianza nazo hapo mbeleni pre-election, na sasa naona even after election we are attracting many more members, and especially based on our policies and our plan, the bottom up plan ya kupeleka Kenya yetu mbele. Ile cha muhimu ni watu wote wajue ya kwamba Wakenya wako na uhuru wa kuungana, na kama wale wamedhulumiwa kwenye wamekuwa, wako na uhuru wa kuja katika nyumba ambayo inaheshimu Wakenya wote. Na ndio maana tunakaribisha UDM tukiongozwa na party leader Ali Roba na viongozi wengine wote. I also want to take this opportunity to congratulate our president-elect, His Excellency William Ruto, na viongozi wote wa Kenya Kwanza. And I want to assure the Kenyan people, as a person who is close to our president, that our plan will start in earnest. Immediately we are given the instruments. Tuko tayari kutumikia Wakenya kwa sababu tunajua kuna majukumu mengi, kuna mashida mengi ambazo Wakenya wanatarajia tuwatoe kutoka. Maneno ya kukosa kazi kwa vijana wa rika langu ambao ni wengi, maneno ya to promote entrepreneurship in our country and all the other issues that we promised the Kenyan people. We have the plan, we have the right leadership, we have the right team, and I am more than certain that Kenya is headed in the right direction Under the stewardship and the captainship of His Excellency William Samoei Ruto. Pongezi sana rais wetu, Wakenya wamefurahi. Na ya mwisho, nataka nipongeze Wakenya wote. Tumeona in the recent elections, tukifanya uchaguzi kunakuwa na machafuko. The Kenyan people have decided clearly that elections will only come to bind us as we choose the leaders to take our country forward. There is no other time that our country is going to be based on ethnicity, and especially that spills over into machafuko tukifanya uchaguzi. Kwa Wakenya wote, across all political divides, across all regions, pongezi sana kwa kuweka amani. Tuendelee namna hiyo kwa sababu Kenya ni ya umuhimu beyond each and every of us as politicians. Thank you very much. May God bless Kenya.
Thank you. I now invite for very brief remarks the Governor of Marsabit County, Governor Mohamud Ali Abshiro. Karibu.
President-elect, Honorable William Samoei Ruto, party leaders present here, all other leaders. I am happy to be here this afternoon. I want to say that as UDM party, we have a lot to tell, but that is for another day. Your Excellency, we found ourselves in a very unfamiliar territory. You know where we began in political struggle over the years. But because of just small things, we happened to be where we were pre-election. But thank God that has ended, ended very fast, and in the manner it ended. We are now finally back home as UDM. All of our supporters, wherever they are, our members, the leadership, the elected leaders, have in unison supported working relationship with your government. I want to assure you, we will be giving you all the support you require. And never had I doubted, even for a minute, that you'll provide us the right leadership that this country requires. Congratulations. God bless Kenya. God bless UDM. Thank you very much.